Leo waziri wa mambo ya ndani ya nchi aliambatana na mwanasheria wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC na kufika katika eneo hilo la kanisa lililopo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Wakazi wa eneo hilo walianza kutoa kero zao juu ya uwepo wa kanisa hilo na kisha maamuzi yakatolewa.
Usiku kama saa 3 sauti iliongezeka, ilikuwa kubwa, yani alivyokuwa anatoa mahubiri vile vipaza sauti, hata kama kule sisi tunaishi mbali kidogo, ila alikuwa tunasikia.
Kibaya zaidi ni kwamba hata mhusika mwenyewe hizi sauti inakuwa kama anazikimbia, kwa sababu anaweka flash tu alafu anaacha hapo, sisi tunahangaika huko.
Kuanzia sasa marufuku kupiga humu mziki na ni marufuku kuweka kelele hiyo ambayo imezidi kwenye kipimo hicho. Kuanzia sasa hivi ni marufuku kupiga hizo kelele, ni marufuku kuweka yale maspika ambayo ameelekeza kwenda huku kwa wananchi, ambayo ndio hayo yanapiga kelele iliyopitiliza.
Endeleeni kutumia vyombo vya muziki vya asili, vinubi, kupiga kigeregere, kupiga makofi, ndio mtaendelea kutumia hapa. Lakini chombo cha muziki na OCD msimamie jambo hili.
Tutatekeleza mheshimiwa.
Na kwa sababu huyu amekaidi muda mrefu, huyu mkamate huyu, alafu akashtakiwe, liwe fundisho kwa wakaidi kama hawa.
Awali ziara hiyo ilianza maeneo ya Mbezi Beach ambapo kuliibuka kero kama hiyo kwa wakazi walio jirani na baa iliyoambatana na shule ya msingi Mbezi Beach.
Nimeretire, nimekuja sasa kukuta mambo ndo kama haya, ni kusikiliza muziki. Yaani usiku natamani hata ningekuwa peke yangu, ningekuwa nasimama na mimi naanza kucheza.
Hao wafanyakazi wenyewe wanaelewa hiyo ninayosema mimi kwamba hawatendi haki hapa.
Yaani kuna maisha ya wafanyabiashara wote. Alafu tunajaribu kuuliza huko kote mheshimiwa, kuna Kidimbwi, kuna si Juliana, kote kunapiga kelele na hazijafungwa.
Nimeajiri wafanyakazi kama 58. Na mimi hao watu wanaokaa ambao nalalamika ni jirani yangu ambaye ninasali naye jumuiya moja na mama niko naye kwenye grupu na baba ni mwenyekiti wa parokia, na tuliongea kama familia tukamwambia kweli hii kitu ya kelele siku nzima tuwezi kufanya wiki nzima, lakini tunaomba angalau Ijumaa moja tu ili hata wa mabinti wapate mshahara, kwa sababu kazi kama hizi za klabu bila hata kamziki wateja nakuwa hamna.
Maeneo ambayo yanapiga kelele wote nchi nzima, kwamba wewe mwenyewe mwenye baa, kwa sababu tunakusaidia ufanye biashara yako vizuri, basi nunua hii sound level meter. Na sisi tukasema wewe mwenyewe kwa muda wako mwenyewe tafuta hiki kitu nunua. Kwa hiyo kikiwasha hapa, kelele inapozidi inakusomea tu kwamba imevuka 40, wewe mwenyewe unapunguza. Kwa hiyo maana yake utakuwa wala ugombani na watu, wala uhitaji kusumbuana na watu.
Kwa mujibu wa Waziri Lugola, agizo hilo la kutozua kelele jirani na makazi ya watu linahusisha kumbi zote za starehe na taasisi zote za dini nchini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.